Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa Septemba mwaka 2025. Chama cha ODM waliweza kuandaa karamu, sherehe ya kukata keki kutimiza miaka 20, yani birthday, tangia chama hicho kilipoanzishwa katika taifa letu la Kenya. Hapo jana katika kanda ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zilimuonyesha gavana wa kaunti ya Kisii Paul Simba Arati akimobilize, akiwakusanya wananchi ili kufika katika uwanja wa Gusii, mahala ambapo walikuwa wanaandaa ile karamu. Magari ya mashule yaliweza kuwasomba watu, hatujakataa. According to the report I'm having, walikuwa wanalipwa shilingi 500 kila mmoja ili kufika kwenye ule mkutano. Kitu ambacho kimeweza kunifanya nikaamini kwamba chama cha ODM sasa hivi kimeweza kukufa na hakina ushawishi. Raila Odinga hakufika kwenye ule mkutano. Ninaelezwa kwamba Bwana Odinga aliogopa kwamba huenda akakuwa humiliated, akaweza kuonyeshwa aibu na wananchi wa kaunti ya Kisii. Aliogopa kwamba akienda anaweza kapigiwa kelele, yani heckling. Mr. Odinga the last time alikuwa Kisii alipigiwa kelele na wananchi. Kwani Mr. Eagle Ezra ni lazima Raila Odinga angekuwa pale? Relax. Katika posters ambazo ziliweza kusambazwa online na bloggers wa Simba Arati, kwa sababu Simba Arati unajua ni gavana wa chama cha ODM. On top of that, yeye ni deputy party leader wa chama cha ODM. So akaweza kusambaza taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba among those visitors ambao watakuwa kwenye uwanja wa Gusii ni Raila Odinga. I'm not lying and I cannot lie. Posters were spread online showing that Raila Odinga will attend. But do you know what? Raila didn't show up. A sign that he feared the heckling from the Gusii people. Why? I will explain. Hii leo sherehe hii imeweza kuonyesha Bwana Simba Arati aibu sana. Number one, aibu kubwa. Number one, Edwin Sifuna, Secretary General wa chama cha ODM, hakufika kwenye ule mkutano, kwa sababu niliona viongozi wa chama cha ODM kama vile Gladys Wanga, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sherif, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, Simba Arati, bana huyu seneta wa kaunti ya Narok anaitwa nani? Ledama Olekina, Junet Mohamed alikuwa, viongozi ni wengi, akina Gladys Wanga walikuwa, viongozi ni wengi ambao walikuwa pale. But one man, Edwin Sifuna, did not attend. Number two, Babu Owino, the youthful leader in ODM, did not attend too. A sign ODM has collapsed. ODM imeweza kuisha kabisa, mpenzi mtazamaji. Kuongezea chumvi kwenye kidonda ni kwamba kaunti ya Kisii na Nyamira Kaunti ya Kisii na Nyamira iko na wabunge wa chama cha ODM. Out of 13, we have 5 MPs who were elected through ODM ticket. But none of them attended. Yaani hata mbunge mmoja kutoka eneo la Gusii mwenye aliweza kuchaguliwa kupitia kwa tikiti ya ODM hakufika. Hakufika. Hata mmoja wao hakufika. A sign that Simba Arati mkutano wake ambao aliweza kuutangaza online kwamba utakuwa wa kufana, kwamba Raila Odinga atafika pale, wageni wengi watafika pale, hawakufika. Some few MCAs who were nominated by ODM attended, but those who were elected through ODM party did not attend. Viongozi kama vile Sylvanus Osoro, ukienda kwenye mitandao yake ya kijamii, aliweza kuandika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii akimwambia Raila Odinga kwamba karibu eneo la Kisii, tumekukaribisha, wewe ni kiongozi wa nguvu, jienjoy. Akina Japhet Nyakundi wakamkaribisha Raila Odinga, but Raila Odinga did not attend. Ninaelezwa kwamba sasa hivi Bwana Simba Arati amechukua simu na kuweza kuwapigia wabunge wote wa chama cha ODM ambao waliweza kuchaguliwa kupitia kwa chama cha ODM kutoka eneo la Gusii na kuwauliza maswali yeye kama deputy party leader, mbona hawakufika kwenye mkutano ambao alikuwa ameandaa nyumbani, ili kuweza kuonyesha kwamba hata yeye ni mmoja wa viongozi ndani ya chama cha ODM. Ladies and gentlemen, magari ya mashule yaliweza kuwasomba wananchi wakafika kwenye ule mkutano. I saw. Wananchi walilipwa 500 500, but Raila Odinga did not show up. Why do you think Raila Odinga did not attend? Number 2, why do you think these 5 MPs of ODM did not attend this big event? Piga subscription, bonyeza kengele, like video, tusonge mbele. Number 1, Raila Odinga hakufika pale kwa sababu aliogopa atakuwa heckled, atapigiwa kelele. Sio eti kwamba Wakisii wanamdharau, hapana. Nafasi ambazo aliweza kupewa ndani ya broad based government alipeana kuelekea kwingine, ila hakupea ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, baba zetu kutoka kaunti ya Kisii. Maendeleo ambayo ameweza kuyapewa amepeleka upande wa nyumbani kwake. Maeneo ya Kisii hayo maendeleo hayajakuja. Wanauliza, kwani wao kazi yao ni kuandaliwa tu sherehe, wakuje wa dance, waonyeshe kwamba sherehe imeandaliwa kwenu, hivyo tunawaheshimu. Namba 2, wananchi wa Kisii walikataza Raila Odinga asijiunge kwenye serikali ya broad based government kwa sababu hata wao walimpigia kura ila akaingia. Namba 3, wakamuomba aweze kumsapoti Fred Matiang'i katika uchaguzi ujao. Raila Odinga akasema kwamba Matiang'i wakati wake wa kukuwa president haujafika. So mambo haya yakaweza kuwa yamechochea hasira kwa ndugu zetu wa Kisii kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira. Wakampigia Raila Odinga kelele mwezi wa 3, heckling. Kutoka wakati huo Raila Odinga hajawahi kanyaga Kisii. Hii leo tulikuwa tunafikiri kwamba ataattend, hakufika. Kwa nini? Aliogopa akienda pale atavunjiwa heshima, atakuwa heckled na aweze kuonekana kwamba amepoteza ushawishi. Namba 2, Edwin Sifuna mbona hakufika? Edwin Sifuna unajua yeye hataki chama cha ODM kiwepo ndani ya serikali ya broad based government. Na baadhi ya viongozi ndani ya ODM wamekuwa wakisema kwamba watamuunga William Ruto mkono 2027. Edwin Sifuna akasema kwamba kama lengo lao ni kumuunga William Ruto mkono, yeye atajiondoa.
Kwa chama cha ODM. So hii ni njia moja yeye Edwin Sifuna pamoja na viongozi wa chama cha ODM kama vile Babu Owino kutoa tende kwa sababu hawataki kuhusiana na serikali ya broad based government. Number 3, hawa wabunge watano mbona hawakufika? Hawa wabunge watano kutoka eneo la Gusii wameamua kwamba sasa ni wakati waweze kumsapoti Fred Matiang'i, na Raila Odinga ameonyesha dalili kwamba hataweza kumsapoti Fred Matiang'i. So na hao wakasema kwamba hawatafika kwenye huo mkutano. Wazo lako ni lipi? Je, ODM bado ipo au imeweza kufariki? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.